Oh, pombe tamu sana. Yaani kunywa sina haya, yaani sina raha, sina
Vipi mwanangu, mbona kama uko sawa? Una tatizo?
Niko sawa tu mama.
Uko sawa kivipi? Maana toka asubuhi kumekucha nakuona leo una mawazo au sawa? Eh? Niambie, mimi sina mama yako. Au kuna jambo unanificha?
Mama, kuna kitu kinanichanganya kichwani, lakini nikitaka kuambia nahisi kama nitakutusi vile mama.
Unaona hivi kuniambia? Eh? Wakati mimi ndo mama yako. Shida zako ndio zimalize mimi. Mimi si ndio kuzaa wewe. Sasa utasemaje naona aibu? Wakati mimi ndo mama yako. Eh? Hebu niambie bwana.
Mama, unavyoniona mimi mwanao hapa ni mwanaume, lakini sijakamilika mama.
Hebu niambie vizuri.
Mama, yaani mimi hapa nikitongoza mwanamke.
Sasa mimi natoka nenda zangu huko kwenye shughuli zangu, lakini kabla ya hayo, kuna tabia uliyoifanya jana sikuipenda kabisa.
Hiyo tabia ya kufuatiliana imeanza lini?
Imeanza lini tabia ya kurudi usiku hapa nyumbani halafu ukiwa umelewa?
Mimi kunifuatilia sipendi kabisa.
Sasa inaonekana kwamba hapa nyumbani kuna wanaume wawili, wewe mwanaume na mimi mwanaume, si ndio?
Ndio nimeshakwambia sitaki kunifuatilia.
Sasa unisikilize Makitwana, tena naomba unisikilize kwa makini sana. Hilo jambo unalofanya lisije likawa chanzo la kuvunja ndoa yetu, na mimi sipendi hilo litokee. Naomba ujirekebishe.
Odi. Odi.
Dunia nzima inamnenea heri kwamba kwa mama kuna upendo wa kweli, ila siamini bado, ona naona kama sio kweli.
Oh, kaka, karibu kaka.
Uvumilivu umefika Kigoma, mwisho wa leli. Mama kaniona mtaji kuku kafia kideri. Kuna muda nayawaza mambo, mi mtoto wa kambo, ila sio kweli. Oh mama, mwana kosa sina.
Dada, habari za hapa?
Salama kaka, za huko utokako?
Kwa dada salama.
Hawajambo wote.
Hawajambo.
Karibu sana kakaangu.
Asante dada. Hata nimetoka hapo kwa Shabani. Nimeona sio vema kupita tu kunyosha moja kwa moja nyumbani. Maana nimeamua nipite kwa dada nije nikuone.
Karibu, mimi nipo kama hapa.
Mbona dada uko kinyonge sana?
Kawaida tu kaka.
Kweli?
Ndio.
Sija kuzoea hivyo. Nakuomba niambie ukweli.
Kaka, haya yote ni kuhusu shemeji yako.
Shemeji? Nikifika naye ndani sifanyi chochote kile, nabakia kumwangalia tu.
Unapanda mtungi? Na hiyo taziri imeanza lini?
Muda tu mama.
Sasa mwanangu, siku zote hizi, eh? Unataka kuniambia mimi mama yako? Hapo nafikiria hivi kweli?
Mama, kwambia niona aibu.
Sasa unaona aibu kuniambia mimi mama yako? Eh? Mpaka taziri inakuwa mwanangu kweli?
Hapana mama.
Basi sawa mwanangu.
Muda na kufuru, naomba bora ngekuwa yatima.
Nitajaribu kuifuatilia hiyo swala, sawa? Na nitajua jinsi ya kukusaidia.
Oh mama, baba alikuwa au alikuwa zima, ila pumzika kwa uhuru, maana mi kinyongo
Tutaenda sehemu. Na maanisha tutaenda kwa mganga. Nikupeleke na imani litaisha tu tatizo. Sawa mwanangu?
Sawa mama.
sina.
Basi sawa.
Oh mama,
Ah mama, mimi naenda kwa mtungi kidogo.
Haya, wahi kurudi.
mwana okosa sina.
Haya.
Haya, sawa.
Kuna muda na kufuru, naomba bora ningekuwa yatima. Oh mama, baba alikuoa au alikuwa zima, ila pumzika kwa uhuru, maana mi kinyongo sina. Umeniza nisije nikakufuru. Simpendi mama, chanzo cha matatizo ni wewe. Simpendi mama, taimezimikana kwa uhuru, maana mi kinyongo sina. Umeniza nisije nikakufuru. Simpendi mama, chanzo cha matatizo ni wewe. Simpendi mama, taimezimikana.
Kaka Yohana, yaani shemeji yako ananinyanyasa sana sana tu. Yaani mimi ni mtu wa kukaa ndani tu, ananifungia, hataki mimi nitoke. Yeye anaondoka aenda kwenye mizunguko yake, akirudi hapa anatafuta visababu sababu, wakati mwingine anakupiga tu, hata kujua kosa hamna. Kunateseka sana kakaangu. Lakini haya yote kaka, kayataka mama. Yaani mama simpendi kabisa, hata kama angelikuwepo duniani akiwa hai, simpendi sana mama, kwa sababu kanilazimisha kuolewa kwa mwanaume ambaye nilikuwa simtaki. Na hata hivyo huyu mwanaume tabia zake zilikuwa zinajulikana hadi mtaani kwamba si mwanaume mzuri, lakini mama alilazimisha alilazimisha, na hatimaye nikaolewa. Na mpaka sasa kaka, mimi nipo kwenye ndoa, nitapambana tu hivyo hivyo, nitafanyaje? Napitia manyanyaso makali sana, ananitesa sana kakaangu huyu mwanaume.
Mbona ya makubwa? Kwa sasa shemeji yuko wapi?
Bibi yako ametoka ameelekea huko, hata sijui alikoenda.
Kwa maana sasa hivi ni mtu wa kukaa ndani. Dada, Cha kukuomba kitu kimoja, ninaona nitapanga siku nionane na shemeji, kwa maana sasa hivi nimetoka tu kwenye mizunguko yangu, nilikuwa sijui chochote kuhusu shemeji, ila kwa sasa kwa vile umeshaniambia, nitakuja kuongea naye shemeji. Najua yule ni mwanaume mwenzangu, tayamaliza. Acha kwanza mimi niondoke, nitakuja siku yake.
Mume wangu,
Nakusikia.
naomba nisamehe mume wangu. Mume wangu, mbona unanihukumu kwa kosa ambalo sio langu?
Nikwambie kitu kimoja mke wangu. Kuhusu kukusamehe, nimeshakusamehe toka muda mrefu sana. Ila kuna kitu nataka nikuelekeze. Inawezekana labda kitakaa sawa. Mimi naomba uniache huru.
Mume wangu, mimi nakupenda. Kwa nini nilikuwa kwenye kosa ambalo sio langu? Kumbuka mimi nasababisha yupo mbele za haki.
Mimi nadhani umenielewa nilichokisema. Kama kuhusu kula, kufanya vitu vyote unavyoweza kuvifanya wewe nyumbani, wewe fanya, lakini tu naomba uniache huru.
Mume wangu, naomba unisamehe. Naomba unisamehe mimi mume wangu. Kumbuka mtu aliyesababisha mwenyewe namjua. Na hata hayupo. Ninakupenda mume wangu.
Mimi sijanielewa. Naomba utoke. Toka!
Oh mama, baba alikuwa walikuwa zima, ila pumzika kwa uhuru, kinyongo sina.
Toka! Nitokee hapo. Hujanielewa?
Oh mama, mwana okosa sina. Kuna muda na kufuru, naomba bora ningekuwa yatima.
Sasa Kitwana, mimi naondoka, ila nitarudi jioni.
Lakini mama, kwa niacha mimi na mdogo wangu bila kutuandalia kitu chochote kile. Basi tupikie mama, tuna njaa.
Wewe unashindwa kupika eh? Unashindwa kupika hapa? Kama hautaweza kupika, umsubiri babako akirudi ndio utapika, sawa?
Mama, usitufanyie hivyo. Kumbuka sisi ni watoto wako mama. Pia usitufanyie hivyo mama, naomba tupikie.
Sasa Diva mwanangu,
Abe mama.
utakaa na kaka, sawa eh?
Haya mama.
Ila jioni nitarudi, nitakuletea zawadi, sawa mwanangu?
Dunia nzima inamnenea heri kwamba kwa mama kuna upendo wa kweli, ila siamini bado, ona naona kama sio kweli. Uvumilivu umefika Kigoma, mwisho wa leli. Mama kaniona mtaji kuku kafia kideri. Kuna muda nayawaza mambo, mi mtoto wa kambo, ila sio kweli. Oh mama, mwana okosa sina. Kuna muda na kufuru, naomba bora ngekuwa yatima. Oh mama, baba alikuwa au alikuwa zima, ila pumzika kwa uhuru, maana mi kinyongo sina.